Tunasaini mkataba wa wakandarasi. Mmoja wa wakandarasi tunaosaini mikataba ni kushindwa kwa wakandarasi waliotangulia. Ameeleza vizuri mkurugenzi wetu hapa wa jiji la Dar es Salaam kwamba wakandarasi wengi wanaomba kazi, uwezo wao wengine ukiwa mdogo, lakini wakandarasi wengine wanashindwa kuendelea na miradi kwa sababu sisi wenyewe viongozi au wanasiasa tunaingilia kutafuta chochote kwa wakandarasi wanavyoomba kazi. Sasa tunapokwenda kusaini mikataba hii ya wakandarasi, mstahiki meya amezungumza hapa changamoto walivyokuwa wanazipata, tukahakikishe tunaisimamia vizuri. Amesema hapa mkurugenzi mikataba iliyovunjwa kati ya sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wakandarasi, lakini hawajasema wenzangu kwamba dhamira ya kupeleka 70% ya kutoka kwenye mapato ya ndani ndiyo kichocheo kikubwa cha ukamilishaji wa miradi. Nikupongeze mkurugenzi mstahiki meya.
Kwa hiyo nikuombe Kajenjere na wenzio, msimzeshe kakangu Mpogolo. Tumesaini mikataba ya usafi, fanyeni kazi. Haiwezekani weekend mtu baada ya kukaa na familia zako tayari unamwona DC kashika fagio. Kwa hiyo nikasema ili nalo niweze kulizungumza ili tuweze kuwekana sawa. Lakini la mwisho kakangu Mpogolo, tumuombeni dua sana kakangu Elihuruma, dua nyingi sana. Wakati wa makabidhiano tulieleza miradi ile ambayo ilokwama, na yeye akasema mstahiki, naomba miezi 6 majibu utayapata. Leo kabla tujafika ile miezi 6, unaona jiji linavyoelekea. Na baada ya makabidhiano yale akaja ofisini mweka hazina wetu wa jiji ndugu yangu Nasoro, na hapa yupo.
Leo ni siku ya kihistoria na ni mwanzo wa siku nyingi zinazofanana na siku ya leo katika mapinduzi makubwa ambayo tunakwenda kuyafanya ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali, kwa kutambua umuhimu wa elimu, tumepanga kuhakikisha ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwamba watoto wetu wote ndani ya kata zote 159, mitaa yote 159 na kata 36, hakuna mtoto hata mmoja ambaye anabaki mtaani bila ya kupata haki ya elimu. Halmashauri ya jiji leo ina saini mkataba na TEMESA wa usimikaji wa CCTV kamera ambao gharama yake ni kiasi cha shilingi milioni 514. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua hii inalenga kuimarisha usalama, kudhibiti uhalifu na kurahisisha utendaji kazi wa vyombo vya usalama. Takumbuka Mheshimiwa Rais na serikali yake, mwelekeo ni kufanya biashara masaa 24. Lengo ni kuhakikisha wafanyabiashara wanaongeza wigo wa kufanya biashara, lakini kukuza mitaji yao kwa kupitia ufanyaji wa biashara. Mwendo huo wa kufanya jiji letu linakuwa safi wakati wote tunalitekeleza pia ndani ya masoko yetu. Masoko yetu yawe safi ili shughuli za kibiashara zifanyike kwa ufanisi.
Mradi huu ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuboresha ulinzi na usalama wa maeneo yetu ya Kariakoo. Mpango huu unaendana sambamba na kufanya Kariakoo kuwa sehemu ya kufanya biashara masaa 24.